Ngule yomba tule ukoo bokota. Abaliza mno alikupa ka 10,000 tukatu. Okota nimo kupandika. Ishu isa. Ishu aza baguna na mno wapire. Ishu yomba yangu natalo kwemba. Kumbu atole mwana shija kina kulilika uni. Alabiye menta na mentongwa ile mbonga yotoka mayo na ungwe. Wale wazukile mwakizo. Oka yawe na. Talo ndewa mno gata niko na ani nete mihayo. Itamu. Oleka na kwimba. Kazi ni kazi. Lazima tuwasaidie wanadamu. Sasa hii imetosha. Unaona? Umbo atole lungwana shija kina gulilika uni. Alabiye menta na mentongwe ile mpo. Shino. Una liza uli aina ke tema mihayo. Ishi na leko. Sasa mmeshaanza kuniloga na sasa. Au niongeze dakika moja. Unajua unapotaka kumsaidia mwanadamu ni lazima ujitoe. Na mimi najua lazima watu wasumbuliwe kwa vitu vingi kwa sababu uelewa ni mdogo. Eti unadharau tiba asili. Unakimbilia kwenye vidonge. Ni kweli unakunywa vidonge, lakini lazima ujue kwamba na mambo ya mitishamba ni yapo. Sasa nimekamilisha. Na kama nimekamilisha, kitu gani nimesahau? Aha. Hii bwana. Kuna kulita na nteyu. Hapa sasa. Afu sio la kile kama kuna kama sasa hivi. Lakini hakuna tabu. Sasa ngoja nikapambanie. Na wataelewa kwamba kwenye kijiji nani kaingia. Majoka ndo mimi, hakuna mtu mwingine.
Odi. Baba.
Njoo kae.
Aya, asante. Habari za hapa?
Safi, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Vipi? Dokta yupo?
Hapa dokta ametoka mara moja.
Ametoka kaelekea wapi?
Kaenda kuchukua dawa.
Nilikuwa na shida naye.
Niambie hata mimi, akirudi nitamwambia.
Nikwambie wewe, shida zangu mimi ni kubwa sana, tena kubwa.
Kwanza uniambia mimi nikimwambia kuna tatizo?
Yaani hiyo shida yangu inatakiwa nimuone yeye, nimweleze yeye.
Basi ngoja. Ngoja niende ndani mara moja.
Sawa.
Majoka, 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 Zogo, Zogo nizaga. Majoka, Majoka.
Haya bwana. Sasa hii kazi imeshaisha.
Tulia, kaa, usiogope. Kaa chini, usiogope.
Gogo. Tolewa gogo. Karagata gogo, karagata chini. Hapo Isaya kesi nakwambiaga wewe. Huko na wageni na kibuyu hiko kuna kaa tena na viatu. Ya nini sasa? Hebu vua viatu vyako hapo, kaa chini hapo. Tola gogo.
Sawa. Nizaga na hakale.
Tigishe kwanza goko.
Ehe, digesha gete tila guku.
Tela goko. Temala goko.
Mala guku.
Kila safari goko.
Yani masoga.
Eh? Kula nola.
Yani yanzeka gete.
Tena. Tole goko.
Sawa. Nizaga kale no.
Be mkatora kana kabegi. Afu hata begi kupeleka ndani Isaya. Yaani Isaya kama mtoto mdogo yani. Kwa nini sasa unakuwa hivyo rafiki yangu?
Nuwilwa wingaga. Chakuma.
Na kachira kama okota. Ambole mwana okota goko.
Sawa.
Eh? Shama kalolo.
Nene lulu nina shida.
Wena shida. Shida kilolo goko.
Nene lulu mang'ombe
Mang'ombe.
galema ūkūkwīla.
Ena.
Ehe. Galema gete ūkūkwīla ūlū gahadīka du ūkūkwīla kwīla gageha. Na nawahi kūmfwata mfumu. Ūmfumu ng'wenuyo lūlū wiza ūbeja ahakaya. Aho obeja najanja kūyūshila lūlū gete. Kūshila gete mpaka nihaha
Ah?
nakwigwaga ūbebe ūkūlagūlaga, ūkūpījaga gete nakwigwaga chene. Nagwene lūlū nīta natūle safari na kwanza nayiwīlaga ūlīnamhala.
Ule mara goko bokota, ukumana bokota, ikabidi mpaka uza una mara goko.
Gashi nanghana
Bokota bokota tu goko. Lakini goko washika kanto shida.
angu
Tukwita milimo lakini ukula alo shukuru.
lūmo
Lakini lelo ila shike saa 1. Tukutumama.
saa moja ya būjikū.
Kushiragete ng'ombe, kushiragete ng'ombe.
Jilīshila jilīcha nīyo, jilīcha.
Unaelewa wewe?
Sielewi hata moja.
Nilikwambia. We Msukuma kwa unataka kujifanya wewe mndamba sasa. Haya, umeona sasa utakuelewa uelewe. Bwana, mimi nimekuelewa sana mshikaji wangu. Karibu sana. Kwa sababu ushikaji ni urafiki.
Asante
Mimi ni kijana mdogo sana. Na hii taaluma baba zangu bwana, babu zangu, maana tukisema baba, mababa wako wengi.
kweli kweli.
Kuna baba mdogo, kuna baba mkubwa. Lakini tunashukuru Mungu. Sasa ili swala lako limeisha, swala dogo sana. Unajua nyinyi mnachokoseaga mnapokuwa mnafuga ng'ombe, mnafuga kienyeji. Mkatola geto kago.
Kivipi?
Ule maana ile mnolo leo kuinangago.
Ūligwa baba
Kashi ya kumala pie ng'ombe.
na yani gīkī kuna mfumu nenhile gete.
Basi sasa umesikia bwana Isaya? Huyu bwana inatakiwa arekebishe, huyu anafuga mifugo. Ng'ombe hao. Unajua sukuma bana mafimbo yao hawa. Unaweza kusema anasomesha shule, kumbe hapana ni ming'ombe hii wanapigaga ming'ombe hao. Sasa huyu nitakuwa tiba yake ifanyike leo jioni saa 10.
Kwa sababu jamaa katoka mbali. Hata mimi unahisi unajua kabisa kwamba na mgonjwa wangu hapa anatakiwa aingie muda wowote. Kwa nitakuwa na kazi kubwa sana. Kwa huyu tutampa dawa sio kubwa sana wala sio ndogo sana. Lakini itakuwa vizuri. Tuhakikishe kijana mwenzetu anafanikiwa. Na hapa ndugu yangu hakuna kitu kinachoshindikana. Ila mimi sio kwamba ni Mwenyezi Mungu, Mimi ni binadamu pia, naomba Mungu kwamba tuombe Mungu kwa pamoja tuweze kusaidiana. Ili wala halina tatizo ndugu yangu.
Nisaidie, nisaidie baba.
Hakuna tatizo.
Nisaidie.
Yaani mimi ndo Majoka. Ukisikia Majoka ndo mimi. Basi ila kwa sasa kwa sababu wewe huko umetoka umechoka, ngoja kwanza hapa ni sababu tusikuweke sana. Tusikuweke sana. Unajua bwana, sisi sio mpaka tena mtu sijui uende ukafanye shughuli tu kwa sababu wewe mpaka umchomeke mtu shingo sio umkate kichwa. Kwa dawa tu kiasi. Bwana, hii dawa ni kidogo sana. Sawa?
Sawa.
Hii dawa ni kidogo sana. Lakini ngoja kwanza. Kabisa. Bwana Isaya, hebu funga dawa. Inamwagika. Hasara hii. Bana, huyu mdogo wangu bwana. Yaani wazazi wetu walivyoiaga dunia, nipo naye kijana.
Aha.
Sema kijana mwenyewe bana anajaribu jaribu lakini yuko vizuri.
Sawa.
Yule mwanaume wa hindi laka uko ushoko.
Namonaga.
Ambo leo na uko yono. Eng'ombe nduma. Entuma getambo imane boyomba ka ikisukuma boyomba ka enziko.
Mayaka jilihonza kamba na nziku.
Mayakamba. Ehe. Ukifika kwenye wale ng'ombe wako unaona kabisa wale ni wakubwa. Na mtaka ule mkubwa kabisa.
Sawa.
Hii kamba utaizungusha kama nilivyoizungusha hivi. Halafu utachukua kamba ya mkonge
Sawa.
izungushie ili isifumuke. Ila kipindi unamzungushia huo umemvisha mguu wa kushoto. Iwe kama kamba, ni kama kitu mnazala kanjo.
Samahani, wa kushoto wa mbele au wa nyuma?
Wa nyuma.
Wa nyuma.
Kwa ukishamfunga unaiacha. Hii unamchukua ng'ombe yule jike mkubwa. Chukua wembe lakini utumie logela. Mambo utumie logela.
Lukela. Sawa. Luliho.
Onti nana afu omilo kota.
Sawa.
Ubungi ukausembila halubuka.
Halubuka.
Ehe, usembila.
Shangazi, umelala? Kuna kazi yoyote iliyopo? Hamna kazi kwa saizi? Ah, basi poa.
Aruni.
Sasa sijakuona bwana, samahani.
Wala usijali, niambie.
Safi bwana.
Aiya hiyo wapi tena?
Bwana ya hai bwana, safari naelekea kwa Mariamu. Aisee, nimemisi sana kusema kwa rafiki yangu. Sijamuona leo. Da. Yaani nikikosa kumuona hata masaa mawili. Aisee, da, sijui najisikiaje hapa ilipo. Simu yangu haipatikani na atakuwa kanitafuta leo na atajisikia vibaya.
Ah, hata mwenyewe sijakutana naye leo, ila jana nilikuwa naye.
Kweli? Kwa hiyo leo hujabahatika kuonana naye.
Bwana mimi ndo hivyo. Yaani sasa hapa naelekea kwake na hapa hai hai yote kwake. Basi ninaona yeye na hai hapa tunaona tunaelekea njia moja hapa. Bora nikusubiri ujaze hapa nikusaidie kubeba ndoo.
Hamna, usijali, wewe nenda, mimi nitajaza tu.
Haya, maana sikulazimishe yote yali yako bwana Rose.
Wala usijali, siku nyingine, ila leo wewe wahi, mimi nitajaza tu, hata sina haraka naye.
Au basi tuache mje kusaidia kujaza hapa.
Hamna bwana, usijali kuhusu hilo, wewe wahi.
Basi nisikulazimishe bwana, ni yako mwenyewe.
Aya. Hamna bwana, siku nyingine, leo acha tu nijaze mwenyewe.
Haya bwana, usijali.
Aya, ubarikiwe.
Haya, poa.
Tumbo, basi jitahidi tufike nyumbani kwanza.
Ah, wewe Rose. Unasumbuliwa nini?
Yaani tumetoka huku safi na shangaa tu anasema tu tumbo linamuuma.
Tumbo linamuuma.
Jitahidi basi hivyo hivyo tujikokote tufike nyumbani.
Wa Maria?
Tumbo linauma.
Basi jitahidi hivyo hivyo tufike nyumbani kwanza. Sasa tutafanyeje?
Tumbo linauma.
Halo? Halo? Wewe uko wapi?
Ili hata hivi limechelewa, wewe linaniumaga hivi hivi. Ila safari
Wewe kimbia huko kwa mashamba ya Majori huku, ndugu yako anaumwa nani? Maria.
Basi jitahidi basi tufike nyumbani.
Nakuomba wai basi ndugu yangu.
Sasa tutafanyeje? Umempigia nani wewe?
Eh. Haruni. Haya wai wai. Haya poa poa.
Jitahidi basi tufike nyumbani.
Oa jikaze Maria.
Sasa tutafanyeje? Mtu hata anafanyeje yani? Basi nisaidie kumbeba tuje nyumbani.
Jamani, ana tatizo gani?
Alalamika tumbo linamuuma, afu ghafla tu.
Tumbo linamuuma.
Shida mbishi tumbo, nishamwambia twende hospitali muda mrefu sana, najua tumbo hili. Shida mbishi bwana. Ah. Kama tatizo haina shida.
Oa Maria jikaze.
Kwa hiyo tunafanyeje?
Subirini sasa hivi hapa, subirini sasa hivi anapona mbona. Siku bwana. Twende hospitali, twende hospitali. Unajua tatizo hili bwana, halijaanza leo wala jana. Ila muda. Na sana sana bwana likimtokeaga kiwaga peke yake tunapata shida. Mimi ndo rafiki yake na tunachukua jukumu kubwa sana kumsaidia yani. Ah.
Tengenezea dawa haraka basi.
Kidogo kidogo. Bado kidogo tuje tuongeze nyingine.
Kwa ajili yangu, wewe mnamwacha mimi nambeba huyo.
Twende.
Bwana.
Kwea bwana.
Kwa mimi rafiki yangu bwana kwa kweli, yaani napumua kabisa napumua mimi.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Mimi sijambo, sijui wewe.
Salama, vipi hali?
Safi.
Mariamu.
Tupo shangazi.
Asante.
Ndo.
Mimi nimerudi muda tu. Kwa hiyo funguo hizi hapa. Mimi natoka.
Ah, unatoka tena?
Pale kuna kupika na kuna kuchota maji na vyombo vile pale ndani vichafu.
Ah.
Aya, asante.
Ah. Rose vipi?
Poa Neema.
Safi mzima.
Mimi mzima, sijui wewe.
Safi. Tupo.
Aya, ila nilikuja nilikuwa na maongezi kidogo na wewe.
Ah, njoo sasa.
Rose,
Njoo.
Mambo.
karibu.
Asante.
Bwana tupo ndani hapo Rose.
Ah, usijali.
Njoo tuongee.
Ba usishie nje bwana, njoo ndani bwana.
Amna, njoo huko.
Eh?
Mimi sikai.
Basi ngoja niongee na Rose eti nakuja.
Ah, nyinyi bwana mnajuana bwana nyinyi.
Nakuja sasa hivi.
Bwana mimi nipo ndani hapo.
Aya, poa.
Tangu sikae wazi bure.
Ndio kuniambia huyo rafiki yako mpo ndani mnacheka afu ipo hivyo kifua wazi, ndio rafiki yako huyo.
Hey, huyu ni rafiki yangu Rose. Hai.
Mzangu hata siafiki. Hapa kuna vitu vinavyoendelea, sema unanificha.
Haki ya Mungu hamna kitu kinachoendelea. Yaani huyu ni rafiki yangu, sio leo tumeanza toka utoto. Sema we mgeni haujui. Sio maana hata shangazi alivyokuja ametoa. Hivi kweli angekuwa mtu wangu kabisa shangazi aje aondoke hivi kiamani amani na mimi nipo kwetu.
Labda na yeye anamjua. Hela haya poa. Mimi subiri naende zangu.
Amna. So uondoke, twende sasa tukapiga story wote.
Ah, nyinyi mkaendelee na stori zenu. Mimi nitakuja baadaye bwana.
Acha zako bwana. Hebu twende bwana, hebu acha ushamba. Njoo tupige pige story baadaye baadaye unawainika, hebu twende.
Oya, nyinyi vipi? Eh?
Eti alikuwa anataka aishie nje huko.
Ah, haja mtaishaje nje jamani wakati hapa sisi hapa nyumbani kwetu jamani sisi nashika ndugu hapa.
Tatizo anaogopa.
Marafiki sisi kama ndugu. Sasa unaogopa nini sasa?
Yaani huyu anakaa muoga muoga kweli yani.
Rose na vipi bwana? Humu ndani sasa ni story tu, mwendo wa story huu. Eh, ah humu yani wewe.
Yaani yule ana masiara huyu wewe. Huyo mzoee wa hivi vimu zako. Huyu ana masiara.
Rose.
Eh, poa mzima.
Mambo vipi? Shwari.
Wapi unaenda?
Mimi naingia road hapa.
Ah, okay.
Maka hapa napita hapa na kuona umeganda tu kwa bomba vipi bobo?
Zima.
Sasa mbona umetulia tu?
Hapana. Ewe, nikuulize swali. Hivi yule Haruni na Mariamu kuna nini pale kinachoendelea?
Haruni na?
Na Mariamu.
Haruni tuna na huyu binti Mariamu.
Ah, huyo huyo.
Pana wale marafiki wale. Kwani kuna nini?
Marafiki ndo vile?
Kwani kuna utofauti gani umeuona?
Yaani kwa jinsi tu yani wanavyoishi, yani kama mtu kana mpenzi wake kabisa.
Haruni na Mariamu, yani mtu na rafiki yake. Wewe na kuona mawazo yako yanakupeleka sijui Mariamu na Haruni, sijui mtu na mpenzi wake. Sio?
Ah, kwa jinsi wanavyoonekana.
Hapana. Yaani wale ni mtu na rafiki yake.
Okay. Sawa. Mimi nitaka tu nijue hilo.
Umenielewa? Labda kuna lingine?
Hapana.
Ah, mimi naenda.
Poa baadaye.
Haya, poa poa.
Nimegundua kitu. Kwa wale ni marafiki tu. Haruni mkaka mmoja ni mstaarabu, ana heshima, ananifaa. Inabidi nimuwahi. Tena leo hii taenda kule kule wanapoonaniaga ili nikamwahi mimi.
We Mariam, vipi unaumwa?
Hapana, hata sio.
Ila
Kuna vitu tu vinanichanganya changanya.
usije ukaniambia huyo Haruni wako.
Ni huyo shangazi, nadhani nani mwingine?
Yaani wewe huyo Haruni urafiki toka mmeanza utoto mpaka sasa hivi mmeshakuwa tayari nyinyi watu wazima. Sasa mwanangu, nisikilize kwa makini. Mmeshakuwa tayari watu wazima. Umenielewa? Sasa hivi wewe ni msichana. Kila mtu anakupenda na wanaume wengi wanakupenda. Wanashindwa kuja kwa kweli ni kwa sababu ya Haruni. Kwa nini wewe usimueleze ukweli Haruni? Kwamba Haruni, mimi mwenzio mimi nakupenda. Hivi kaya yako yote Haruni wewe atakapokuja kuoa, hivi kweli kabisa wewe utaenda kweli wewe kwa Haruni? Mtaingia ndani, mtacheka, mtafurahi, nani mtakumbatiana, mtapelekana bombani, kisimani, kwenye kuni, mtapelekana.
Shangazi, sasa mimi nitawezaje?
Wewe Haruni unampenda umpendi?
Haruni nampenda ila nampenda kama rafiki yangu.
Ndo mapenzi hayo mwanangu.
Shangazi, hivi inawezekanaje kweli mimi nitoke hapa niende kwa Haruni nikamwambia nakupenda, na kati urafiki wetu ni urafiki tu wa kubadilishana mawazo, wa kufurahi, mnacheka. Leo hii mimi naanzaje kwenda kumwambia eti kwamba mimi nakupenda hivi? Shangazi, inawezekana hiyo?
Sasa nakwambia kama unataka kukonda hapo juzi tu kushinda ujuzi jana na leo, hebu ona kwanza hivyo wewe ulivyopungua kwa kumfikiria Haruni. Sasa Haruni atakapokuja kuoa ndo utakuwa mwembamba kama sindano.
Yaani shangazi ndio una vitu. Hivi akioa mimi nitapata shida gani sasa? Eh?
Mariamu mwanangu, Haruni wewe unampenda, na wewe kinachokusumbua katika akili yako ni mapenzi. Kaa, fikiria, waza, nenda kamwambia Haruni. Utakuja kumkosa. Chelewa chelewa, utamkuta mwana si wa kwako.
Ujue bro, mimi nimekutana na Mariam njiani. Akaniambia umetoka wapi? Nikamwambia nimetoka sokoni.
Sio Mariamu njiani. Yeye nani akutuma ndio kumwambia Mariamu? Kwa nini ulimtembeza usiku Mariamu?
Sasa yeye aliniuliza, sasa mtu wewe akikuuliza wewe si lazima umwambie.
I say Jasi, umeniuzi. Asilimia kubwa umeniuzi sana Jasi. Sikupenda binti yule atembee usiku kama yule Mariamu. Yaani jinsi gani unajua jinsi gani namthamini Mariamu?
Kwani nani yako yule?
Awe nani wangu sijui kama rafiki yangu. Au mjui kama rafiki yangu? Ha?
Basi nisamehe.
Yaani kuweza tena, yaani kitu hiki sijapenda na siku nyingine kwamba hiki kitu kisijirudie.
Haruni! Wewe vipi? Eh?
Amenitibua sana wewe. Ah.
Sasa unampiga mtoto watu hapa njiani ukimuumiza.
Sio kumpiga, mimi nilikuwa namtafuta kila siku. Nani alikuja kukuambia habari hizo nani?
Sasa kwa nini ulianzisha ugomvi mimi usiku wakati unajua kabisa mimi
Ah. Alafu nikuweza kitu. Katika kitu sikipendi kutembea usiku. Tumeona? Sikipendi. Kuna vitu vingi ujuzi tu hapo unagongo la nyoka wewe. Tumeona? Unaligonja tena tumbo hapo yote yote najua mimi haya.
Sasa na wewe basi kama unajua hivyo sio nafanyaga mafujo huko kwa watu.
Umeelewa?
Wakikuumiza unadhani mimi nafanyaje sasa?
Embo tambua Mariamu, mimi nakuthamini. Wewe ni rafiki yangu. Mimi kinachonihusu kutembea usiku. Mimi nakosa kweli.
Kwa Tatizo kubwa nini sasa?
Ah. Tatizo kubwa kutembea usiku usiku leo wewe saa 3 usiku unakuja ndugu yangu. Wewe unajisikia mimi nakusamini kuna minyoka njiani humu.
Sasa kama unalijua hivi kwa nini ulianzisha ugomvi?
Ah.
Ai.
Mariam. Mariam. Nini? Kumbulimisha mwanza jamani. Twende hapa kidogo.
Alichoniambia shangazi ni cha ukweli kabisa. Hivi kitokea Haruni akija kaoa. Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Eh.
Sawa.
Tulia kwanza.
Vipi mwenzangu?
Hamna.
Mbona sio kawaida yako? Vipi? Au leo umenunua perfume?
Kisha kuzoea Mariam maneno yako na.
Haya.
Habari.
Safi kwema.
Mume wangu ndo natoka.
Mke wangu sasa ndo nataka nitoke bwana.
Basi wewe unajua mimi nataka nianze kupika.
Sawa, haina shida. Mariam, ulikuwa na shida?
Mimi na shida, nilikuwa nimekumisi.
Sema kweli kwa leo itashindikanika kwa sababu Mariam leo sasa nataka niende dukani hapa nikamnunulie mafuta mama, alafu nikitoka nataka niende shamba. Kusema kweli nitachelewa kurudi, nitarudi karibu kwenye saa 3 usiku. Kwa hiyo nenda kwa sina nafasi kusema kweli. Sawa Mariam. Sasa watoto? Mimi naenda bwana. Mama, nakupenda sana mke wangu.
Karibu.
Asante.
Mwenzako kwa leo hata hana nafasi. Labda ungekuja kesho.
Nimwambie tu kama nampenda. Acha nimfuate. Kamwambie tu kama kweli nampenda. Mbona naumia hivi moyoni?
Damka mwenye asubuhi asubuhi.
Na wewe naye hata ufai. Yaani mimi nimekusubiri muda wote hivi.
Kwa nini?
Saa nyingine unaniboa bwana.
Sio kuniboa, mishe nyingi saizi rafiki yangu.
Mishe nyingi wapi? Kwa sasa tunasawiana.
Aisee, hata hivi nilikumisi ndugu yangu, yani nikaona kama vile sijapotezana mwaka hivi yani.
Mimi nakutafuta kwenye simu haupatikani.
Aisee.
Hivi kwa nini unaamua kunifanyia hivi?
Hamna, si kufanya hivyo. Sio si kwetu umeme shida bwana, simu zenu ndio kwenye solar hizi na jamaa baada ya masaa 6.
Wewe nao unazingua wewe.
Niambie rafiki yangu. Hapana, mimi sizingui, sio padri mimi. Niambie.
Mimi nimekuja na mazungumzo na wewe.
Hai, ndio maana nazungumza. Kwani mimi ndio tunazungumza hapa? Si ndio hapa?
Tukae sasa.
Ah. Sikilize. Mariam.
Haruni, mimi nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Na ndio maana nimekaa. Kwa mimi nafichana kitu?
Unajua nini Haruni? Mimi kuna mtu nampenda. Tuache utani, maana unanicheka yani sijui unaona.
Kwa hiyo saizi Mariam umeamua kupenda kabisa saizi.
Yaani kuna mtu nampenda haki ya Mungu.
Hebu ndio sijasikia unasema.
Yaani kuna mtu nampenda.
So ndugu yangu Mariam sasa umeanza. Wewe siku zote hata kuniambia hata kidogo kama kuna mtu bwana unampenda hata kidogo hujaniambia. Haya. Niambie ndugu yangu nani? Ina maana kwa mambo yako unanificha, si ndio?
Hamna, sikufichi na ndio maana nimekwambia.
Ah, niambie mtu nani?
Yaani huyu mtu yupo. Kila ninapoenda nipo naye. Kila sehemu nipo naye na nisipomwona hata nusu saa tu nakosa hata amani.
Unajua Mariam, Toka tunasoma, yaani toka tunazaliwa hivi kombolela tumecheza wote. Si ndio? Kibaba baba nini vyote tumeruka mimi na wewe. Sasa washangaa leo kumbe unazunguka naye kila siku, upo naye kila siku. Mimi hata sekunde moja kunionyesha bwana ndio huyu mwenzako mimi my love wangu hata siku moja. Ah, Mariam acha mambo yako bwana wewe. Ndio maana nakwambia wewe bwana wewe unakuwaga mswili sana kwenye mambo yako. Lakini mimi nakuchanaga ukweli. Sasa kwa nini sasa unaniambia wewe nitajie jina nani?
Tatizo nikikwambia hutoamini.
Sasa nitakosaje kuamini wakati umempenda wewe? Mimi nitakosaje kuamini? Wewe nitajie.
Haruni.
Wanawake bwana, sema.
Haruni. Mimi mtu nayempenda ni wewe.
Imbo kawaida tu, mbo sisi toka enzi za kombolela. Mimi na tumpendana. Mpaka leo tunakuwa na ndevu hivi. Baba kwani kuhusu hilo wewe ndoa shaka wewe nitajie tu shemeji huyo nani? Nimjue bwana shemeji yangu sasa nipata shemeji bwana. Hongera yangu. Ah.
Haruni, nakwambia niko serious, yaani mimi wewe ndo ninayekupenda.
Ndiyo ndio umeshanipenda tayari toka muda.
Sikupendi vile unavyofikiria wewe kama upenzi wetu wa nyuma. Yaani sasa hivi nataka tuanzishe upendo mpya baina yangu mimi na wewe.
Aha.
Yaani nikimaanisha kwamba natamani wewe ndo uwe mume wangu.
Eh? Mrudie tena sijasikia vizuri.
Nimesemaje?
Mhm.
Yaani sasa hivi ninavyokupenda sasa hivi tofauti na vile tulivyokuwa tunapendana utotoni. Yaani sasa hivi nimependa kabisa ni wewe ndo uwe mume wangu. Ndio roho yangu itapata amani.
Ah. Kubwa kuliko.
Mimi najua nikikwambia hivyo lazima lazima utabadilika.
Yaani ndio umefikiria kuja kuniambia upuuzi kama kweli? Yaani umetoka huko kutoka ulipotoka kuja kuniambia upuuzi kama huu. Mimi habari sizitaki bwana. Alafu sikia nikwambie. Mimi rafiki tumeanza muda. Tumeona? Kwa kuja kuniharibia system zangu simaindi. Mimi leo wewe na upenzi wapi na wapi? Hebu fikiriaga muda mwingine vitu vingi visivyo kuepuka hivyo na.
Haruni, simama kwa nikwambie.
Ah. Sio kusimama uniambie bwana.
Haruni, mimi sifanyi masiara.
Ah.
Simama sasa nikwambie usiondoke.
Ah.
Tatizo wewe unafanya masiara. Sikia nikwambie Haruni.
Mishanitibua tayari.
Wewe tumezoeana toka tukiwa wadogo.
Ah. Watulia kwanza. Aha.
Kwa hiyo unanisikia au unisikii?
Nakusikia ndio maana nimesimama. Ongea.
Unanipenda unipende?
Sasa mimi si nikupenda kiurafiki. Wewe kuna mambo mengine nikupenda wewe?
Urafiki wetu umeanza toka tukiwa wadogo.
Aha.
Nisipokuona sina amani, usiponiona hauna amani.
Mhm.
Sasa leo tumekuwa watu wazima. Fikiria wewe mwanaume, mimi mwanamke. Siku ikitokea wewe umeoa au mimi nikaolewa, hivi urafiki wetu kweli unaofikiria utakuwaje? Nitakuwa na uhuru kama tuliouzoea mwanzo? Haruni, nielewe basi ninavyokuambia.
Ah.
Sikia nikwambie. Wewe ndio rafiki yangu toka udogo, tulikuwa marafiki kweli, najua. Shida yako shida yangu. Usiponiona hata nusu saa tu amani hauna. Na mimi nisipokuona hata siku moja kula sili. Sasa fikiria.
Sawa, sio huko uliposema wewe sasa, sio huko uliposema wewe.
Sasa hivi tumekuwa watu wazima Haruni.
Ah. Ah.
Eh? Sasa tumekuwa watu wazima. Wewe mwanaume, mimi mwanamke. Inafika stage wewe utaoa na mimi nitaolewa. Hivi unadhani upendo utaendelea kuwa kama mwanzo? Wewe mke wako atakuruhusu kabisa ufanye mahusiano na mimi, yani ya upendo kama vile hata kaka na dada sasa umepitiliza? Au mimi mume wangu ataruhusu kabisa tu ukaribu baina mimi na wewe kama ulivyozoea? Unafikiri ndio itakavyokuwa hivi? Mimi nimewaza. Na shangazi amenipa ushauri, ameniambia kabisa. Na madhara yake kabisa ameniambia, na mimi nimeamini ni kweli. Maana wewe ukija kuoa mimi sitakuwa huru na wewe, na wewe mimi nikija kuolewa hutakuwa huru na mimi. Unafikiria itakuwaje kwa mazoea tuliozoeana? Fikiria basi, tazama mbele na wewe. Mimi mwenyewe nimeshauriwa na nimefikiria, nimeona ni bora.
Mariam. Sana. Hata mwenyewe nimewaza, nimefikiri hapa. Kweli una mawazo mazuri sana. Aisee, hata mimi ningeumia sana wewe kama ungekuwa na mwanaume. Hata mimi pia kama ningekuwa mwanamke, urafiki tulikuwa nao ungepata shida sana. Aisee Mariam, nakupenda.
Hata mimi.
Nakupenda sana mama.
Rose, kumbe wakati muda wote ulikuwa hapa.
Ndiyo, nimesikia kila kitu. Ina maana ndo mmeamua kuwa wapenzi?
Sasa tumeamua kuwa wapenzi.
Sawa.
Rose? Vipi?
Achana naye.
Eh?
Achana naye mambo yake.
Ah, mnajuana wenyewe bwana. Sasa.
Wewe nakuona mawazo yako yanakupeleka sijui Mariamu na Haruni, sijui mtu na mpenzi wake, sio?
Ah, kwa jinsi wanavyoonekana.
Hapana, yaani wale ni mtu na rafiki yake.
Okay. Sawa. Ndio kuniambia huyo rafiki yako mpo ndani mnacheka afu ipo hivyo kifua wazi, ndo rafiki yako huyo.
Hey, huyu ni rafiki yangu Rozi. Hai.
Mzangu hata siafiki. Hapa kuna vitu vinavyoendelea, sema unanificha.
Haki ya Mungu hamna kitu kinachoendelea. Yaani huyu ni rafiki yangu, sio leo tumeanza toka utoto. Sema we mgeni haujui. Sio maana hata shangazi alivyokuja ametoa. Hivi kweli angekuwa mtu wangu kabisa shangazi aje aondoke hivi kiamani amani na mimi nipo kwetu.
Labda na yeye anamjua.
Mimi nitakubeba. Yaani rafiki yangu kwa ajili yangu, hamna mwachi, mimi nambeba yule.
Mkaza hivyo hivyo twende.
Hapana. Kwa bwana. Kwa mimi rafiki yangu bwana, kwa kweli, yaani napumua kabla na nini. Bwana ya hai bwana, safari inaelekea kwa Mariamu. Aisee, nimemisi sana kusema kwa rafiki yangu. Sijamuona leo da. Yaani nikikosa kumuona hata masaa mawili. Aisee, da, sijui najisikiaje hapa ilipo. Simu yangu haipatikani na atakuwa kanitafuta leo na atajisikia vibaya.
Ina maana ndo mmeamua kuwa wapenzi?
Eh. Sasa tumeamua kuwa wapenzi.
Ila huyu subiri. Lazima nitamkomesha. Sasa bora tukose wote.
Haruni. Blaza. Blaza, blaza. Blaza. Haruni. Blaza. Haruni. Haruni. Blaza. Blaza. Haruni. Haruni. Mimi blaza, mimi blaza jamani. Blaza. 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 Blaza Haruni.
Ndugu yangu mimi sielewi ndugu kutoka baba. Mimi sielewi. Nimekuja hapa nimekuta blaza kalala tu. Sasa sijui kimemkuta nini mimi ndugu yangu jamani. Sasa sisi tupo wawili tu mimi na ndugu yangu.
Kwa hiyo hapa mnakaa na nani? Hakuna mtu mwingine mkubwa zaidi ya kaka yako?
Hakuna ndugu zetu wengine watu wameondoka wameenda kutafuta maisha mbali huko.
Ehe.
Kwa hapa nimebaki mimi na ndugu yangu tu. Runi.
Mbona huyu ndugu yako anaonekana ameshakufa muda mrefu?
Eh? Bibi unasemaje?
Ameshakufa.
Ah, mimi ndugu yangu hawezi kufa bana, bibi hajakufa bana. Ndugu yangu anakufaje? Aruni. Bibi ndugu yangu hajakufa bana.
Fanyaje? Itabidi ukawaambia watu ndugu yako huyu ameshakufa.
Ndugu yangu hajakufa. Aruni. Aruni. Sasa. Ndugu yangu amesema.
Pole pole pole.
Jamani ndugu yangu.
Pole sana ndugu yangu. Pole.
Poa ndugu yangu.
Vipi kwani wewe hapa mnakaa wawili tu hivi, wewe na wewe tu basi, hamna mwingine?
Ndugu zetu wengine wako mbali sana. Wameenda kutafuta maisha huko mbali sana. Kwa hiyo hapa tumebaki wenyewe tu. Sina ndugu wengine wa karibu. Lakini
Kwa hiyo simu zao zinapatikana lakini.
humu jamaa zangu wapo. Kuna yule ndugu yetu mmoja ambaye ni mtu wa karibu sana, tunamuita ni kaka yetu sisi Jefu.
Kwa hiyo yuko wapi huyo Jeff?
Yeye shughuli zake anafanyia kijiji cha pili huko. Anakujaga tu kututembelea tembelea hapa mara moja moja. Nafikiri taarifa hana.
Basi nakuomba uvumilie, wewe ni mtoto wa kiume sawa? Najua inauma, lakini nakuomba kidogo moyo wako utulize kidogo. Yote tunayapitia haya. Sawa? Yote mipango ya Mungu, sote njia yetu ni moja. Mwenzetu katangulia, basi nakuomba uwe na kidogo Usiwe na pressure sana. Unasikia? Nakuomba simu yako basi tujie kuwatafuta. Usilie ndugu yangu, usilie. Jikaze, mtoto wa kiume. Sawa? Umesema unaitwa nani?
Anaitwa Jeff.
Shisho. Onene nakatana moloko. Onene nakutana moloko. Obende na mokana moloko. Kaza kiuno. Kumbu watole longwana shijake na kulilwe gauni. Alabi yemenda na mindungwe ile mbongale jokashela. Unasumbuliwa sana. Onene kana na moloko. Ogende na kutana moloko. Onaya bana tena moloko. Shisha. Onembe na kutana moloko. Shisha. Ehe, karibu sana kijana wangu.
Asante sana.
Umeona sasa? Yale niliyokuambia yote leo ndo yanakamilika.
Sasa
Umekuja kwa majoka. Umekuja?
kwa majoka.
Kaza sauti, umekuja?
Kwa majoka.
Kaa chini hapo. Naleko wonyanta unululu apile. Wakapande kaka kema wana. Utuongee tu Kiswahili.
Tuongee.
Huyu amempata binti mchawi. Akitoka tu anacheka cheka tu ovyo mtaani mpaka nashindwa kumuelewa. Kanilalamikia sana huyu bwana. Na chengine kilichomuumiza zaidi kwenye lile tendo lile, wanasemaga kuku wa wiki ndio tatizo lake. Sasa kijana wangu wewe umepona. Inua mikono yako juu. Shika mikono yote miwili. Na ulikuwa hujaoga kijana?
Yoga mkuu.
Mbona miguu michafu sana? Mengine nimeameza, kumbe nilikuwa na kiu. Haya, shuka sasa kijana. Haya, kaa ule mfumo niliokuelekeza. Kama ng'ombe, kama ng'ombe, kama ng'ombe. Haya, kijana wangu weka. Simama nyuma yake hapo. Isaya.
Naam.
Kinachofuata unakijua?
Hapana.
Toa sauti. Kinachofuata unakifahamu?
Hapana.
Ah, toa hiyo miti juu. Na mkono mmoja mmoja shikilia. Toa tu kidogo kidogo tu. Wewe ndio mlisi bwana. Najivunia kuwa na jembe. Sasa bwana, tunahakikisha tunalimaliza hili swala kwa sababu ulichoniambia mimi nikiweka kichwani mwangu na hili swala halitakuja kutokea tena. Sawa?
Sawa sawa.
Tunautoa mshipa ambao wewe unakufanya mashine isifanye kazi. Ule mshipa uliwekwa ni kama mzizi tu fulani. Sawa? Okay.
Naleyomba unene natale hangi ukushoke kaya. Unyanda uno yotungunane. Wale wakapande kile kakeme haha kangulagije. Naleyomba geke uyombo pele usoma. Unene natale hangi. Unene naje geke na yombe. Batale hangi kweta geke. Alikowa hangi unyanda. Natali kuyomba hangi. Unanielewa? Kuanzia leo shida zote zimeisha. Sawa?
Sawa sawa.
Ah, sawa. Isaya, kazi yako ya mwisho. Ulimpenda binti?
Hapana.
Kwa nini uliniambia sikuwa unampenda sasa? Unamtaka au umtaki?
Simtaki tena.
Umtaki tena?
Ndio.
Umeamini eh? Ni maneno yangu ninaamini eh?
Ndio.
Sasa nachomoa uchawi wote kwa ghadhabu. Twende kama kondoo.